Jeshi la Polisi linachunguza tukio la mauaji ya kujinyonga kwa askofu wa kanisa la Methodist Tanzania Joseph Michael Bundala.
Kama msemaji wa familia, napenda kutoa tamko juu ya tukio zima la aliyekuwa askofu mkuu wa kanisa la Tanzania Methodist Church, Askofu Joseph Michael Bundala. Familia kama familia tulipokea taarifa kwa mshtuko mkubwa ya ndugu yetu Askofu Joseph Bundala, na sisi kama familia tuna wasiwasi na kifo cha ndugu yetu kutokana na mazingira ambayo tulikwenda kuyakuta kwenye eneo la tukio. Hivyo tunaiomba serikali, maana tunajua serikali ina mkono mrefu, iweze kulifanyia uchunguzi jambo hili. Sisi ndugu tunaamini ndugu yetu, kama familia tunatoa tamko hili na ifahamike hivyo kwa vyombo vyote vya habari na kwa Tanzania nzima iweze kufahamu jambo hili, maana mitandao ya kijamii kwa maana ya social media imefika mahala ikitoa taarifa za kwamba ndugu yetu Askofu Joseph Bundala alikutwa akiwa amejinyonga, kitu ambacho sio cha kweli. Kwa hiyo tunaiomba serikali iweze kulifanyia uchunguzi jambo hili ili kuweza kubaini chanzo na sababu kubwa, kwa sababu alikuwa akipokea vitisho kupitia simu zake. Kwa hiyo tuna mashaka juu ya tukio zima la kuondoka kwa mpendwa wetu kukutwa katika mazingira yale. Lakini pia baada ya uchunguzi kukamilika, tunatarajia ibada ya kumsindikiza au kumzika ndugu yetu Askofu Joseph Michael Bundala na aliyekuwa askofu mkuu wa kanisa la Methodist Church. Tunatarajia maziko yawe siku ya Jumatatu, kwa maana badala ya kesho Jumapili.
Kwa majina naitwa Veronica Alexander. Kiukweli nimepokea kama dada wa karibu sana na marehemu. Yaani siri zake ni zangu na zangu ni zake. Familia inanifahamu. Siku ya tarehe 16 mchana alinipigia simu akiwa anasema kwamba amepokea simu ya vitisho, na alinitumia message akisema, dada, naona akili yangu imefika mwisho, simu zinanitisha. Nilimwambia naomba ujipe moyo. Lakini baada ya kufika saa 10 nilianza kumtafuta, sikuweza kumpata tena. Ndipo nilipoanza kupata wasiwasi. Ilipofika saa 2 tunapata taarifa ya msiba wake, ndipo tulipoitana ndugu tukaongozana na sehemu ya tukio. Baada ya kwenda pale, mazingira tuliyoyakuta kiukweli, hata wewe ndugu mtangazaji ungekuwepo, usingeamini kama yule ndugu amejinyonga. Kwa hiyo ninaungana na mwanafamilia aliyetoa hili tamko. Tunaomba serikali itusaidie kufuatilia hili swala kwa ukaribu zaidi, kwa sababu ushahidi upo mpaka kwenye simu. Unapokuja kutuambia wanafamilia kwamba eti amejinyonga, alikuwa anadaiwa, serikali yenyewe ina madeni. Hata mimi hapa nipo na madeni, lakini vile vitisho hatuelewi vilitoka wapi. Hivyo basi tunaomba mkono wa serikali ni mrefu, polisi tusaidie ndugu yetu tunachoamini hajajinyonga kama wanafamilia.